Wewe kiti dash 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 unaimalizia, waweza kutupigia simu tumalizie, alafu sisi tutakupatia jibu at the end of the show. Make sure you're also having your Fanta because, as usual, snacking is colorful, but lazima tu walisema udaku hutaki uvivu jamani. We gotta catch up on all the action that has been
Hautaki uvivu, umbea hutaki uvivu.
Kweli.
happening this week kwenye scene ya entertainment.
Twende kazi Aida, twende kazi.
Mwanangu, leo itabidi nijaribu, maanake hivi nataka kuwaletea umbea kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mkiona nintohoza mahali itabidi mmenisamee, maanake ishakuwa tabu.
Kweli.
Haya, tukianza, sijui wangapi wenu wanamfahamu Sanaipei. Yani kwa muda mrefu sana tumekuwa tukisubiri apige kolabo na Nyashinski. Wakapiga wakaweka pale kwenye EP, tukalia jamani, video video video. Hatimaye wiki hii mwanangu ametuangushia bonge la video. Sijui kama mmeiona nyinyi, lakini kuanzia jana nilivyoangalia jana ilikuwa imefika takriban 300,000 kwa views, 300,000 rather kwa views.
La video.
Sijui kama tuna hicho kitiza. Mwelekezi, fanya mambo yako.
Jaribu kundanganya kama wanijale, kama wanijale. Jaribu kundanganya kama wanijale, kama wanijale. Jale, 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 jale. Jale, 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 jale. Like you care, like you care, like you care. I said like you care, like you care, like you care.
Wakisikia Kiswahili hicho mama, wakisikia. Alafu Nyash naye akajaribu, nasikia kuna mtu pale studio anasema Nyash anajaribu, unajua sana ye Kiswahili akipeleka na ni kweli, lakini amekipeleka sihaba.
Kweli.
Nyinyi sijui kama mliona hii video.
Naam, jambo tu ambalo naweza kusema au maoni yangu ni yepi? Kweli wanasema hivyo. Naam. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba Sanaipei amekuwa kwa hii game kwa muda mrefu zaidi. Pia Nyashinski amekuwa pale. Kwa hivyo wale wawili wakuja pamoja wafanye muziki, naam, wanatupatia bonge la hit.
Bwana.
Kweli vile inafaa.
Kwa hivyo
Jinsi ulivyosema.
sasa mpigia full stop.
Kweli.
Ndio.
Haya, tukisonga mwanangu, bado katika huo mkondo wa mziki, kuna wiki iliyopita tuliangazia msanii ambaye aliingia katika ukumbi wa siasa. Kwa hivyo wiki hii kuna msanii mwingine ni mcheshi, ni mchekeshaji, lakini akaamua kando na uchekeshaji baba anaweza imba, aitwa Flaqo. Mwenyewe akatuangushia bonge la video pale kwenye YouTube. Lakini sasa babake akaona YouTube akasema, mwanangu, akaona video akasema, hapa kidogo hakujanipendeza. Haya, Flaqo naye mbio mbio pale kwenye Instagram mwanangu akatuwekea post. Kwenye hiyo post akasema, asemaje, love formula in insecure aside, really at what age should parents loosen up? Sijui kama mliona hii posti. Kwa kifupi, yani babake hakupendezwa na ile video. Hasa nyinyi sijui mwaonaje vile babake alikuwa na haki kumuuliza ama Flaqo saizi ni mtu mzima, chambiletu asiulizwe chochote.
Kama umelelewa kwenye nyumba ya Kiafrika, hakuna the age in which your parents will stop taking a look at or following up on every single thing that you do. What surprised me the most, kitu ambacho kilinipendeza zaidi ni jinsi babake Flaqo aliweza kukumbuka tarehe 2 sijui mwezi wa
Bwana,
Naam.
ngapi mwaka 2019.
bwana we.
Sikupendezwa na hiyo video and I was like,
Kisha hakumuita Flaqo, mwita Emmanuel.
Emmanuel, nipigie simu sahihi.
Emmanuel jina lake kweli ni kama vile
Yaani kumbusha kidogo mamake Aziza kule nyumbani.
hajui, ni kama vile mamangu hajui trends. Yeye ajua Maina.
Hatambui, anamjua Joseph, anajua Aziza,
Maina.
Basi.
Hai, kweli.
anamjua Aida hivyo hivyo, lakini ikifikia kwa wazazi sioni kama kuna any age, na itabidi tu tuzoee.
Hakuna ustar.
Inauma, lakini itabidi tuzoee.
Kivideo hicho hebu tukiangalie.
All the life you wasted my time and got loud, I fall for it. Yeah. You're a liar, we're right at the end of the timeline. You could have told me it's null and void than being a liar. I believe in love, but why you trying to change it? Change it. I know.
Sijui kama umeona hii video, lakini utajionea mwenyewe, ujijazie mwenyewe. Haya, tukisonga. Wiki iliyopita mwanangu Simba alituangushia kilugha, alipiga pale I'm 31st years old.
Hey.
Lakini kando na hayo baba, Wakenya waliingia pale Twitter, shida, vurugu, kisa na mkasa. Hakukuwa na Mkenya kwenye kwa itwaje Young Famous in Africa.
Yeah.
Kulikuwa hakuna Mkenya.
Kweli.
Wakenya wakaingia Twitter, mwanangu, vurugu, vurugu, mbona hakuna Mkenya? Oh, sijui nini.
Kweli.
Haya, kidogo kidogo mwanabiashara Anerlisa Muigai Akasema, mimi they approached me, they asked me and I said no. Kisa na mkasa asema si mambo yake, mambo yake ni kama yale ya The Apprentice.
Hey.
Sasa sijui, maanake mimi nilikitazama kipindi chenyewe nikakipenda, nilikifurahia. Ama kweli ingekuwa vizuri sana kumwona kama mtu kama Akothee pale, maanake najua pale Akothee angechachisha fujo.
Kweli.
Lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusu haya mambo ya Anerlisa, maanake Wakenya hawakuridhishwa kwa sana, hawakuridhishwa na matamshi yake.
Naam.
Sijui nyinyi mwaonaje?
Kwanza first of all ningependa kuambia kweli walijaribu kufanya vile, kuleta all African stars kwa kile kipindi. Na pia it's a good depiction kwamba pia Afrika si vile ambavyo yaonyeshwa pale mtandaoni kwamba kuna shida, kuna njaa, kuna nini. Kuna huu upande mwingine wa filamu na muziki ambao pia wafanya vizuri kweli. Na pia mimi ningependa kumwona Huddah the Boss Chick, sijui mbona Huda hakuwa pale.
Nilijua tu baba.
Huda, kama watazama hiki kipindi chetu leo, season 2 ya Young Africa, kuja apige kitu pale, apige sinema.
Season 2 apige. Aipige.
Na pia kidogo Anerlisa, sijui mbona kweli alikataa. Unajua kila si mambo yake yale kweli tu, na pia tuheshimu maoni ya kila mtu na pia their own decisions, lakini pia Young Famous in Africa, na pia sisi kidogo msije mkatusahau kama tutakuwa
Si mambo yake. Kweli. Baba bado bado.
Hapo kwa young ndo naona sisi tuna fit.
tulia
Hapo
tuna fit.
Hapo kwa Young na African dada.
kwa famous, young na African, lakini kwenye famous kidogo sijui.
Hapo kwa
Lakini I believe we shouldn't hate without a reason to hate,
yeah. Yeah.
Yeah.
because honestly this was a very, very, very good film in my opinion. They basically put in the work, they brought in the drama, it was state of the art.
Naam.
I honestly feel your 31st year Chibudenga pale ilikuwa scripted kidogo, but honestly, anyone who's hating on his English to start with, are you famous?
Kweli.
Are you African? Are you young?
Are you rich?
Are you rich?
Yep.
But at the end of the day, when it comes to Anerlisa, totally respect her as a business person, but I did not like how she responded to why exactly she wasn't a part of the film.
Haya.
Because you saying that, oh, it's just a polished version of Nairobi Diaries, come on, that is all hate.
Haya, tukisonga mwanangu, manake sasa hivi itabidi twende rabaraba.
Kweli.
Haya, mwanamuziki wa kirege mwanangu aitwa Jah Cure. Mbona ampigwa miaka 6 mwanangu, mwenzenu yuko ndani kisa na mkasa.
Naam.
Alijaribu kumdunga kisu, aitwa nani? Producer wake mwanangu, promoter.
Naam, promoter.
Alijaribu kumdunga kisu.
Naam. Alikuwa anasema ni self defense, lakini hey, wewe
Ehe, katika hali ya kujikinga.
No, nakwambia Kiswahili imechambuliwa.
vikivideo wajua leo unajua.
Baba akaenda kidogo akamdunga promoter kisu. Haya, kidogo kidogo huyo ashafungwa miaka 6.
Naam. Yeah.
Yaani mimi sielewi, manake si mwanamuziki wa kwanza wa kirege na kutoka Jamaica ambaye amfungwa. Kuna Vybz Kartel ambaye sijui kama bado waandika muziki kule ndani, sielewi. Lakini huu ndo wa pili. I don't know, sijui maoni yenu ni yapi kuhusu hili tukio.
Wajua sheria kwa lugha ya Kimombo wanasema is a double edged sword. Kwa hivyo ukifanya kitu au for example tutoke hapa, for example tutoke hapa nje ya Nation pale chini, tuje uje unikosee Aida. Ukija ukinikosea ama maybe uanze kusema oh, wewe wasema hivi wasema hivi, alafu mimi nije nikusukume au uanguke umie, uko na haki ya kwenda kusema kweli huyu aliniumiza.
Aliniumiza.
Kwa hivyo tuwe let's be very careful with the law, eh? Tuwe very careful. Na pia Jah Cure, I don't know man, he's been in Kenya before for some gig and watu wengi sana wanamfuata.
Yeah.
Na pia tungependa pia wasanii huku Kenya, tafadhali tusiwe na kesi kama zile
Yeah.
Nidhamu.
naam, tuwe tuna nidhamu, nidhamu, miundo
Nidhamu.
Mkono
msingi mizuri,
Jamani.
infrastructure inatoka wapi kwenye?
miundo msingi ni mzuri ya kulay
Kazi ipo.
Okay.
foundation.
Sawa, lakini yote tisa, mkono wa sheria ni mrefu sana na hauchagui wala haubagui mtu yoyote.
Naam.
So it's quite unfortunate that it happened because he's a very talented artist, lakini it is what it is, man.
Yeah man.
Ndo hapo chambile cha wazungu wasema actions have consequences. Ndo hayo.
Kweli.
Haya, ni kuwafungia umbea. Wiki hii bwanangu Kanye West ampigwa X ambao hakuna kuperform Grammys. Kisa na mkasa vile visanga vyake alivyokuwa akifanya pale online. Mara kidogo sijui ankwenda fanya nini kwa aitwaje yule bibi yake Kim
Kim
Kim Kardashian
Kardashian, mara kidogo sijui anasema nini kuhusu mchumba wa Kim.
Kardashian,
Haya.
Pete Davidson.
Yote 9 10 akaambiwa kaka, Grammys sahau performance. Huyu lakini mwenzetu, lakini mimi kusema ukweli sielewi kwa sana, manake kwangu mimi this man is very brilliant, but sasa yani
Yeah.
imezidi
kuna nadhani kuna mipaka ambayo wamevuka.
kweli.
So man, and like I said, actions have consequences. Kivyangu mimi hivyo ndo ninavyoona, and this is just a consequence of maybe hizi matheatrics alizokuwa akizifanya. Nyi sijui maoni yenu yepi?
Mi sioni kwamba it has anything. Yeye mambo yote ambayo anayafanya mitandaoni, it has everything to do with his personal life. And I felt like, in my opinion, the Grammys walimwonea sana. Kwa sababu it's simple, man. The guy alikuwa anajaribu tu kufanya anavyofanya.
Ah, dada, wewe hivi mtu akaja na kibush pale nje kwako, ati anasema tu ya
Umeona video?
Eh?
kusubiri.
Lazima nitajibu na to understand kwamba Kanye ni binadamu kama binadamu wengine.
Ah.
Just because he's in the limelight doesn't mean that he's superhuman. It doesn't mean that he is free from feeling emotions. And if you've watched his documentary, you'll know that he is going through the most.
Ni kweli.
Mambo mental health si mambo ya kuchezea. And you giving heavy penalties like this, Kanye has been winning Grammys from 2003 mpaka sasa hivi.
He has.
He's won so many Grammys, performed. I don't even think it's a loss for him.
Lakini kidogo sijui kama umetizama video yake ambayo ametoa juzi, nadhani labda ndio maana wale wenye
Sio loss kubwa.
Ehe.
Grammy wakasema kweli hautakuja kuperform hapa kwenye hii show yetu. Ile video yake kidogo is yeah, kidogo it's very graphic, vile alivyoeleza mambo ya
Oh, hiyo video ilitisha. Ilitisha.
Na vile alimzungumzia Trevor Noah pia, kwa sababu Trevor Noah
ule mchumba wake exactly. Yeah, kweli.
Hiyo pia.
Yeah.
ndiye ambaye ana host the
Haya
Grammy
Grammys this
jamani,
kweli.
year.
yote 9 10, mimi si nishawapigia umbea.
Kwa heri.
Eh. Ngoja, sahani
Kesho tena.
Sani.
No, sasa nileta ikiwa tupu.
wenda nayo.
Kwa
Ah,
Sawa, asante.
herini, nishaenda.
jamani, basi nisukumie hiyo sahani ya Rickmo kidogo, naona ni kama haitaki.
Asante. Nana tuongeze hii. Aida leta. Mbona waogopa? Aida wacha.
Toka jamani.
Tugawane hii.
Ah, kwa herini.
So, ule upande mwingine wa studio tunapoendelea na mankuli yetu hapa, tunaye Andy Sahara.
Ehe.
Kweli.